Sana.
Leo umefunguka ya moyoni kusema kwamba una miaka miwili tokea kuwa mwanachama wa klabu ya Simba.
Yeah.
Nini ambacho kilikuwa kinakufanya usitoe mahaba yako mapema?
Ano, mimi ni cha kwanza mtu ambaye wa kwanza namshukuru kunifanya niwe karibu na Simba ni Ibra zangu. Ibrahim Ajibu. Wakati Ibra anarudi Simba ndo alikuwa ndo mshikaji wangu zaidi. Kwa nikaanza kuipenda Simba kwa sababu ya Ibra. Nikajikuta naipenda naipenda naipenda, nazuria kwenye mechi, ananivuta ile anaenda kwenye mechi, tunaenda na washikaji unajua. Kwa hiyo hata alivyotoka nikabaki kuwa mwanachama wa Simba kwa sababu tayari nilisha saini.
Kabla ya kuwa Simba ulikuwa timu gani?
Mimi nilikuwa sina timu. Nilikuwa sio mpenzi wa mpira wa kibongo kiukweli. Na nilikuwa sijui vitu vingi. Ingawa zamani nilicheza, lakini baada ya kuanza mziki nikawa nimekuwa niko less, sijui, nikapoteza ile nguvu ya kuanza kushabikia tena mpira. Lakini baada ya Ibra alivyorudi Simba hii ndio tukaanza ile sasa unajua mshikaji akiwa anaenda kambini, kwa washikaji kama mkiwa mko wote mnamsupport, mnaenda hadi kambini mnamwacha. Akirudi bwana na mechi mnatoka mnaenda uwanjani. Kwa hiyo ile ikaanza kutuvuta taratibu taratibu taratibu, kaanza kina Shabalala, washikaji wanacheza, leo Shaba anacheza bwana. Kwa nini kavaa afu washikaji hatuendi uwanjani? Twendeni. Tunaenda. End of the day tukajikuta tunaipenda Simba.
Kuelekea katika msimu mpya wa Simba Day, tunafahamu leo ndo kama wanaanza shamra shamra na benki ya CRDB. Umeperform Simba Day, unadhani ukipata tena nafasi ya kuperform Simba Day hii, nini ambacho unaahidi wa Tanzania na mashabiki wa klabu ya Simba?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa nimepata nafasi tofauti tofauti kuperform Simba Day. Nafikiri na miaka hata mitatu au miwili nafika sasa hizi tangia nimeanza kuperform Simba Day. Najisikia fahari kuwa mmoja wa wana Simba. Najisikia vizuri kupata nafasi ya kuonyesha burudani na nilichokuwa nacho. Mpira si uadui, mpira hauingiliani na mziki. Ingawa mashabiki wa mziki ndio mashabiki wa mpira. Lakini mpira hauingiliani na mziki, ingawa mashabiki ni wale wale. Kwa hata sisi pia ni binadamu, tuna mapenzi kama watu wengine wanavyokuwa na mapenzi na timu zao. Na hata sisi tukikaa nyumbani tukiwa hatuna cha kufanya tunaangalia TV, tunaangalia mipira, tunawajua wachezaji, tunafuatilia kila kitu. Kuna sisi tuna choice, tuna sehemu ambazo tunapenda kwamba mimi naipenda Yanga, kuna mwingine anapenda Azam, mwingine mimi napenda hii. Kwa hata sisi pia tunakuwa proud sana tukipata nafasi ya kuonyesha burudani kwenye matamasha ya timu hizi.
Mwanzo wasanii kuonesha mahaba ya timu zenu ilikuwa mnaogopa. Moja ya sababu kubwa mnasema kwamba mnaogopa kuwagawa mashabiki. Sasa hivi mashabiki wamekuwa na uelewa, wanaamini kwamba Meja ni msanii lakini pia Meja ni shabiki wa Simba. Hii inakuongezeni kufanya kazi yenu kwa uhuru na kujiachia zaidi.
Yes, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatupenda huko kwenye mipira pia. Lakini huwa wanashindwa kutusupport kwa sababu anajuaga huyu ni timu fulani unajua. Lakini uzuri saizi ile zama imefanyaje? Imebadilika. Kila mtu anaonyesha mapenzi yake sasa kwamba mimi napenda kitu fulani, mimi nakipenda hiki, mimi nakipenda hiki. So mimi kwa upande wangu haijai kuathiri na haiwezi kuniathiri. Nafanya kazi vile ninavyojisikia mimi, naonyesha mapenzi yangu pale ambapo najisikia. Nasema saizi yes, huu ni muda wa kuonyesha kwamba mimi naipenda kitu fulani, napenda kitu fulani cause ni mimi. Kila msanii hapa kati mwaka au miezi 6 iliyopita alikuwa anaonyesha kwamba Yanga, sio mwingine anapenda Azam, mwingine nani. Lakini mimi sijawahi kusema anapenda timu gani. But wana Simba wote wananijua kwa sababu kwenye vikao sometimes tunakutana, kwenye magrupu tunakutana. Kwa hiyo mimi niko muda mrefu na kuanzia sasa na huko tuendako, aje kocha awepo asiondoke, Mo awepo aende, sio nani awepo aende, sisi ni wana Simba na tunaipenda Simba, tutaisupport kwa nguvu zetu zote.
Wakati tuna perform pale Kunta, kuna neno kalisema ukasema bana, washanitafuta sana upande wa pili, lakini nikafikiria nikaona hapana, Simba sihami.
No.
Kumbe usha approachiwa, lakini kwa
Yes, mimi huwaga na approachiwa kwenye matamasha mengi kwa sababu kutokana na muziki wangu na nini, vibe na nini, kwenye matamasha mengi na wale wanani approach. But nimekuwa naogopa sana kusiganisha hizi issue za team. Ndio maana huwaga sio mimi tu, wasanii wengi huwaga wanajiweka mbali kwa sababu hawapendagi kusiganisha. Mimi nakuta na mashabiki wengine ni Yanga, ni mashabiki zangu wananipenda sana na wanapenda muziki wangu wanausikiliza, lakini ni Yanga. Kwa nikishajiingiza kwenye matamasha inakuwa inamfanya yule shabiki sio kama ananichukia, lakini anaona huyu jamaa uso wa kwetu. Unajua hizo. Kwa zile bari sasa waga zinakata. Lakini tunachojivunia sasa hivi ni kwamba zile zama zimeisha. Kila msanii ana uhuru na kila mtu utamwona ana uhuru, kwa sababu hata kama wanatubana sisi wasanii tusio uhuru na mapenzi ya timu, mbona wao viongozi wanakuwa na uhuru wa timu? Unamkuta mtu leo yuko Yanga, kesho yuko Azam, kesho yuko Simba, na kila anapoenda anasema anaipenda hiyo timu. Unajua? Akienda Azam anasema anaipenda Azam.
Akienda sio wapi anasema mimi naipenda. Lakini sisi tukisema mimi napenda timu fulani, mtu anakumind, anakurushia maneno, anashindwa hata kukusupport. So na sisi kuanzia mwaka huu tunasema tutasema tunachokipenda. Hata wachezaji tutakutana kwenye vikao, mchezaji hatumtaki, tunakuja wote front.
La mwisho malizia, usajili upi umekunogea zaidi katika hii ambayo Simba ameanza kutambulisha?
Mimi Simba napenda kila kitu, ndio maana imekuwa timu yangu. Napenda muendelezo wote, napenda kile ambacho kinafanyika kwenye timu. Bodi na cabinet nzima kuanzia bosi mpaka viongozi wote wa chini wanaofanya usajili mpaka kocha, wote wanafanya kazi nzuri. Wachezaji ambao tunawaona, unajua la mchezaji sio mchezaji unayemjua. La mchezaji inabidi umpate mchezaji ambaye unamsikia, yani unapata update yake wewe ukiwa haumfahamu, hujawahi kumfuatilia. Unapomuona pale ndo unaanza sasa kumfuatilia. Huyu jamaa vipi, ndo unamuona, kumbe kakipiga wapi? Kumbe kakipiga huko, ndo unasikia raha. So wachezaji wetu sisi Simba ni nguvu kazi na ni wazuri kwa sababu sisi tunawafuatilia na tumewafuatilia vizuri na wachezaji wazuri sana. Oh, congratulations Simba, usajili ni mzuri, asanteni.
Sisi ndio.